Wakipaza sauti zao na ZCTV Habari, wananchi hao wamesema kujitokeza kwao ni kitendo cha kutekeleza haki yao ya msingi ya kidemokrasia licha ya changamoto ya mabadiliko ya vituo na ukuaji wa mashine katika eneo hilo.
Kwa hiyo nimeshindwa kujiandikisha. Hapa nilikuwa natoka kwenda katika shehia tena ya Mbweni kwenda kujiandikisha. Kwa hiyo hii ni changamoto. Nimepoteza muda mrefu kwa kwenye foleni hapa, namaliza tena, nafika ndani naambiwa sisomeke hapa, nasomeka kwenye shehia nyingine. Kwa hili changamoto ambayo na sio peke yangu, imetokea kwa watu wengi. Labda tume iwe inaangalia kwa makini sana hawa watu na shehia zao wanazoishi, kwa sababu hakika naishi katika shehia ya Kiembe Samaki.
Mpango na siku zinatosha, na zinatosha kwa sababu kwanza hakuna watu wengi sana ambao hawajapata hii fursa, lakini pia kikubwa ambacho kinaonekana, mashine ambazo wanazo zina spidi zaidi. Kwa maana hiyo ndani ya sekunde 3-4 mtu mmoja amemaliza, maana yake hakutakuwa kuna foleni na watu wote wataweza kupata fursa hii.
Tofauti kubwa miaka iliyopita na mwaka huu, nimehisi mwamko mkubwa kwamba hukupata mara ile, basi mara hii pia bado watu wameendelea kujitokeza. Hii inaonyesha kwamba watu tayari wamejua kwamba haki ya kupiga kura ni haki yao ya kikatiba kabisa.
Kwa upande wake, sheha wa shehia ya Kiembe Samaki Bwana Abdullah Zahor Abeid amesema anapata faraja kwa wananchi wake wa shehia hiyo kujitokeza kwa wingi katika zoezi la daftari la kupiga kura na kuongeza kuwa anatarajia zaidi ya raia 1200 watajitokeza.
Zoezi kwa ufupi linakwenda toka asubuhi tulivyoamka, linakwenda vizuri na watu wamekubali kuitikia. Tatizo kubwa ni kinachotufanya ni mashine kidogo imekwisha chaji, lakini tunaendelea kufanya kuitia chaji, lakini tunahakikisha tunaweza kumaliza watu wote watakao kuripoti kuja kuandikisha.
Naye mkuu wa kituo cha uandikishaji katika shehia ya Kiembe Samaki Khadija Silima Salum amewataka wananchi wa shehia hiyo kujitokeza kwa wingi kutumia haki yao ya kidemokrasia. Akizungumzia kuhusu changamoto ya mashine ya uandikishaji, amesema ni kweli imejitokeza, ila kwa sasa tume imewaletea mashine mpya.
Kwa mujibu wa wataalamu wetu wa IT ambao wameajiriwa pale na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, tatizo lile lilijitokeza muda mchache tu na tayari lishakaa sawa, tumebadilishiwa mashine nyingine mpya, haina shida, si changamoto ya kiasi hicho. Kwa Tanzania na wananchi wote wa Zanzibar ambao hawajahakikiwa kutokana na daftari la mwanzo lililopita, basi nawaomba wajitokeze kwa wingi, kwa hii ni fursa ya wao wamependelewa zaidi kwa vile hawajapata ile fursa ya kuandikishwa mwanzo, na imetokea fursa nyingine tena siku mbili ya tarehe 9 na tarehe 10, basi wajitokeze kwa wingi ili wapate haki yao ya kidemokrasia kuhakikiwa na kuandikishwa katika daftari la mpiga kura ili waweze kupiga kura kwa ufanisi.
Zoezi la uandikishwaji la daftari la kupiga kura katika shehia ya Kiembe Samaki limeanza leo na jumla ya wananchi 4000 wanatarajiwa kuandikishwa pindi zoezi hilo litakapofikia tamati. Malik Shaharani, ZCTV Habari.